Jina naitwa Fatuma Malenga, mkuu wa chuo cha Sabasaba, chuo ambacho ni maalum kwa ajili ya vijana wenye ulemavu. Tumepata program ya mafunzo kukuza ujuzi kwa vijana wenye ulemavu kupitia ufadhili wa Mamlaka ya Elimu Tanzania, ambapo katika ufadhili huo ilikuwa na component ya kuweza kufadhiliwa ununuzi wa vifaa mbalimbali. Kama mnavyoona katika fani hii ya uokaji wa keki na mikate, tumeweza kununua vifaa hivi kama inaitwa oven ambayo ni ya umeme. Hizi ni zile ambazo zinatumika kabisa viwandani, lakini pia tuna mixer kwa ajili ya kuchanganya mchanganyiko wa keki na mikate, na vile vile tuna bread slicer ambayo inakata sasa slices za mikate. Lakini baada ya hizi mashine tumenunua hata hizi working tools kama meza, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa wanaweza wakatumia meza zile za mbao ambazo zina particles za mbao, kwa hiyo unaweza mkate ukawa na vichembechembe vya mbao, lakini kwa kutumia meza hizi kunakuwa na usalama mkubwa. Lakini kuna trolley hii ni kwamba badala ya kwamba umetengeneza keki, sio vizuri kushika keki na kuweza kuzurura nayo. Kwa hiyo unapotaka kushift chakula, na maana wataweka kwenye tray kama amefarisa hapo, wataipeleka kule kwenye rack ili iweze kupoa. Kwa hiyo hivi vyote vimeweza kupatikana kwa ufadhili wa Mamlaka ya Elimu Tanzania.